Akujibu chenye nabii anasema. Tuendelee kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Esther na tuelewe chenye alichokifanya Esther. Naingia katika maandiko mlango wa pili mstari wa kwanza. Baada ya hayo hasira ya mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Namba 2, basi watumishi wa mfalme waliomdhulumu, samani waliohudumu, walimwambia mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri. Namba 3, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanyike pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya mwanamke mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba. Msimamizi wa nyumba. Unajua hata wasimamizi wa nyumba wako hata wa saizi. Nyinyi mnajua wasimamizi wa nyumba ni nyumba 10. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ya wafalme kwenye kuwalinda na wakate samani wanawake. Nitarudia, huyu aliyeingia ndiye ameniconfuse kiroho kwa sababu nimeona mambo tofauti kwenye kuwalinda. Ukiona nikisoma maandiko na inanishinda mahali, si ati ya kwamba nashindwa kusoma, kuna maono mimi naona tofauti. Unajua mwingine unasema nabii, sema amen. Muraendi moyo mushivi Nyasaye arakulinda, arakurerera kweli, Nyasaye arakulinda, ye arakuli mushiheri shainzira arakulinda hosi Nyasaye kweli utaenda moyo mushivi inda arakulete kweli Nyasaye arakulinda yeah kweli mushiheri shainzira arakulinda o Nyasaye arakulinda. Tutaimba. Maandiko anasema hivi, namba 4. Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Namba 5. Basi palikuwa na Wayahudi, samani Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai. Tumeanza kupata Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benjamini. Namba 6, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalem miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Namba 7, naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther. Tunapata Esther. Haleluya. Tumempata Esther. Kwa hivyo jina la Esther la kwanza anaitwa nini? Kumbe mmejua hiyo sio ya 10,000. Basi binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama, hana nani? Naye ni msichana huyu, alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema, lakini hana mama na hana nani? Lakini hana.
Unanipata kweli? Usijidharau hata kama wewe mdada ni mrembo na huna mbele na nyuma. Tuko hapa, hana baba wala ma, lakini ni mrembo. Ni mrembo sana. Wanaume. Haleluya. Haleluya. Kwa Kiswahili mwanaume akiwa mhandisa tunasemaje kwa Kiswahili? Ni mrembo. Eh? Ako na shati. Biblia inasema hivi, nitarudia namba 7 ndio wavulana watu wako hapo wanataka kuelewa. Nitarudia. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake. Binti wa mjomba wake. Alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake. Nataka uelewe sana zaidi upate kufahamu. Ninaanzia mstari wa 5. Unajua wengi hawajaelewa. Naanzia 5. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi, wa kabila ya Benjamin. Number 6, ambaye kwamba amemchukua mateka. Samani, amechukuliwa mateka kutoka Jerusalem miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye ni Nebukadreza mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli alimchukua, naye alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther binti wa mjomba wake. Mnanipata? Kwa kuwa hana baba wala hana mama, naye msichana huyo alikuwa umbo mzuri na uso wake mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake. Mordekai ndiye alimtoa kama wakati baba yake na mama yake alifanya nini? Alipokufa yake. Number 8. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mkononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Number 9. Yule mwanamwali akampendeza, akampokea, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso. Vifaa? Mrudie tena, vifaa. Wewe una vifaa vya utakaso? Na vifaa vya utakaso viko hapa vingi: chumvi, maji, mafuta, vitambaa, anointing oil. Wewe uko nayo? Haya. Unajua mdomo unajua kusema, but vitendo ndivyo ukamilisha mambo. Unaweza sema amen mara 100, but kama huna vitendo ni kazi bure. Hata Biblia inasema imani bila vitendo. Narudia tena, nimesikia wa baba peke yake, wa mama, imani bila vitendo. Jamani, imani bila vitendo. Haleluya. Vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Number 10. Walakini Esther hakudhirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana Ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Namba 11. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake ili ajue hali yake Esta na hayo yatakayompata. Unajua, mtu aliyelelewa katika shida anakuwa karibu sana na nyota akiitunza. Ukilelewa kwa shida ni vile tu watu wanaharibu. Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmoja wapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane, miezi 6 kwa manukato ya vifaa vya utakaso na wa wanawake. Namba 13. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme kila akitakacho kupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya ufalme. Namba 14. Huenda jioni na asubuhi, hurudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa shangazi msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda amasuria wala masuria, wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amependeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihail, mjomba wake Mordekai. Sasa umeelewa, ni mjomba wa Mordekai ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Yani jameni, ukipata kibali, unajua alipata kibali juu ya vifaa vya utakaso. Alilinda tu sheria za utakaso na akazingatia mpaka akapata kibali machoni pa watu. Hata kama sura yake ilikuwa inapendeza, alikuwa hajapata kibali mpaka wakati alitumia vifaa vya madhabahu, umenipata, vya utakaso, ndio akakubalika kwa anga. Tuko hapa jameni? Sema amen. Nikiona tu uongee inaweza ruka hapo hata mahali ulipo mpaka pale nyumbani. Shout amen. Narudia tena, shout amen. Nikiona uongee nitakusimamisha uongee. Shout amen. Jameni, mikono kwa Yesu, shout amen. Unajua tukiwa katika nyumba ya Bwana tunatenda vile Roho Mungu anasema. Esther alipata kibali machoni pa watu kwa maana alikubalika. Watu walimuona kuwa na sura nzuri, lakini akasema hata kama sina sura nzuri, nisipotumia vifaa vya utakaso sitakubalika machoni pa watu. Hata kama unafananaje, usipotumia vifaa vya utakaso bado watu watakudharau, bado watu watakukataa, bado watu watakuona kuwa hufai. Jehova atukuzwe. Unajua, wacha niwaambie, unaweza pata kuna wandugu wazuri, kuna wadada wazuri, lakini unakuta kwamba wanashindwa ni nini inafanyika nao. Wakijiangalia hivyo wanasema sisi warembo, sisi tuko wasafi, na nini inafanyika kwetu? Kwa sababu inafaa tuwe tuko na sehemu katika nyumba ya mfalme. Yaani tuko na what? Tuko na nafasi. Unajua kibali ndio kinaweza kubalika mbele zako, na kama una kibali, hata uwe aje, hata uwe aje, nakwambia ukweli mbele za baba yangu aishie, hata uwe aje, huwezi kubalika machoni pa watu. Namalizia, tuko mstari wa ngapi? Tuko mstari namba 18. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa Makida wote wa watumishi wake, yani karamu yake Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Namba 19. Basi mabikira waliokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa ameketi malangoni pa mfalme. Namba 20. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza, kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai. Unasikia kilichosababisha Esther aonekane kuwa star ni kushika maagizo. Ambia mwenzako kuanzia leo tushike maagizo na tutii sheria ya madhabahu. Haleluya. Akamwambia Esther alikuwa akishika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Unaona, ukilelewa na nabii inafaa ushike maagizo ya nabii na utii nabii. Watu wengi waanguka kwa sababu hawatii maagizo na washiki maagizo, wanataka kujiendesha venye wanataka, then wanaingia katika mateso yao. Number 21. Ikiwa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi malangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangojea mlangoni waghadhabike, walingojea malangoni, walighadhabika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero, yani kujilazimisha. Basi Mordekai akapata kujua jambo hili, naye akajulisha Esther malikia, naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Yani kujilazimisha, yani wanataka kuchukua, wamepanga laini, wanasema kwani sisi si warembo kama Esther? Wakapanga pale laini, lakini walilazimisha mikono zao, lakini mfalme alikataa. Haleluya. Ninawaambia vitu si kulazimisha, vitu ni kwa kutumia vifaa vya utakaso. Biblia inasema na jambo hilo lilipochukizwa na hakika ikapatikana, na wote wawili wakatundikwa juu ya mti wakauawa, walipigwa kama Yesu. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Bishop, mnikubali nisome tu mlango wa 3. Sema amen. Baada ya hii kitabu ni kizuri. Mwenye ana akili na ufahamu ataelewa chenye nabii anazungumzia. Wakati huu tungekuwa tunasema inua Yesu inua, wacha tusikie maandiko. Mara nyingi hamsomangi maandiko mengi, mnasomanga mstari mmoja. Na wengi ambao wanazoea wanasoma maandiko, anauliza kwa nini simu nikianza kusoma Facebook mpaka nimalize yote, lakini nikifungua maandiko tu mstari mmoja ninaanza kulala. Yesu yabasubiriza bandu bebe bakrisayo kwinzira yo mwikuru ndabaimbi kukusora. Yesu yabasubiriza bandu bebe bakrisayo kwinzira yo mwikuru ndabaimbi kukusora. Mbeya imbi, mbeya imbi, ndalinonde inzira yosi. Mbeya imbi, mbeya imbi, ndavina kokosora. Jehova tukuzwe. Imeandika nasema baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bini Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya makida wote waliokuwepo pamoja naye. Namba 2, na watumishi wote wa mfalme walioketi malangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyowaamuru wafalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudu.
Basi watumishi wa mfalme walioketi malangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme Mordekai? Ikawa waliposema naye kila siku aliwasikiliza, asamani asiwasikilize. Wakamwarifu Haman ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Namba 6, akaona si shani akumtia mikononi mwa Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hivyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme ama ufalme zote, ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wake Mordekai. Namba 7, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura mbele yake Hamani, siku ya siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari, hiyo inaitwa Disemba. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja walio tawanyika na kukaa mahali katikati ya taifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nayo sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hivyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Namba 9, basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, naye sema, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo. Unanipata? Wakati ambapo unaona tukisema toa dhabihu, tunataka kusimamia shughuli yako, unasema dhabihu ya nini? Dhabihu mpaka tuangamiza watu, na lazima kwa ajili ya shughuli hiyo. Na narudia namba 9, elewa vizuri. Basi mfalme akaona ni vyema na andikwe kwamba waangamizwe maadui wako, sheria ya Bwana waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo. Talanta, halo, talanta, haleluya, 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Namba 10, ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Amedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Adui, sema amen. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Ameambiwa nini? Namba 11. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Hiyo pesa umepewa, tumia venye roho yako inataka, mfalme Hamani. Nitafika mstari alafu utaendelea. Nitafika mstari mlango wa 4 mstari wa 9, bado tunaendelea. Basi waandishi wa mfalme wakati wa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na waliwali waliokuwa juu ya kila jambo na wakuu wa kila taifa, kila jambo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi ya kifalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Namba 13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga kwa wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Mwezi wa 12 Disemba ilikuwa shida kwa watu. Basi maandiko yanasema mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Namba 14, nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jambo ilitangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile ile. Namba 15, matayarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri za mfalme. Kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Sasa tunaingia mahali penye maandiko yalianzia yanatuongelesha. Sikiliza maandiko haya. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na maji, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Nani analia? Jameni, nani analia? Pia akafika hata mbele ya malango ya mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya malango ya mfalme hali amevaa magunia. Kama ni mbaya ni mbaya. Number 3, na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Number 4, basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esther akamuita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa wafalme, aliyemwagiza amhudumu Esther. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya malango ya mfalme. Number 7, naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata. Basi hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Yani kuna pesa ambazo alikuwa ameahidi kulipa katika hazina ili Wayahudi waangamize. Unajua sometimes hazina ni kama account namba hii yenye tuko nayo, ya kwamba mtu anasema wacha nitume fedha zangu pale kwa ajili ya kazi yangu kuinuliwa, wacha nitume pesa zangu pale kwa ajili ya maadui wangu kuangamizwa. Hivyo ndivyo nasikia hazina ya mfalme, hazina ya mfalme aliweka kwa hazina ya mtu wa Mungu, yani mfalme, ili ya kwamba maadui wake wapate kuangamia. Namba 8, pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Nataka tuangalie hapa. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther, Maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ili kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamwonyeshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Esta alipitia mateso. Basi walipelekea Mordekai mambo ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wapelekee Esta jibu la kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huo, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na malango ama na mlango wao wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukumjua mfalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Esta yale ambayo anapitia ni mazito. Kwa hivyo ninataka nizungumzie mambo ya Esta, na utaendelea kujisomea, maana ni kitabu kizuri. Utasoma mpaka upate mahali ambapo Wayahudi walimwambia Esta, usipotuokoa leo tunakusindikisha na maombi, hata kama litafanyika liwalo. Utaipata kwa mlango wa 5. Ukisoma zaidi utaipata. Huko ndiko vita vilisimama katikati ya njia ya Mordekai, na jinsi ambavyo Esta alisimama imara na vile alikuwa akachukuliwa ili apate kuokoa watoto wa Mungu. Kwa hivyo ukiendelea kusoma polepole hadi mlango wa mwisho, yani mlango wa 10, utapata vile ambavyo Ahasuero alitoa zawadi na kusarenda mbele za Wayahudi, kwamba waone hata kama mfalme alisema utaingia kwa malango, umevaa magunia, walileta nguo nzuri, akakataa, akasema liwalo na liwe, ninataka nione tumekombolewa, ninataka nione Esta amekuwa mshindi, ninataka nione mtoto wangu ameshinda, ninataka nione mme wangu ameshinda, ninataka nione mke wangu ameshinda, ninataka kuona baba yangu ameshinda vita, ninataka kuona kilicho.